Na sala zenu, na rafiki wenu, na adui wenu, katika yote.
Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya saba ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, na kama kawaida tunaalikwa kutafakari somo la Injili. Injili yetu ya leo inatoka katika mwinjilisti Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi wa 48. Mmesikia kwamba ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambieni, usimlipize kisasi mtu mbaya. Mtu akikupiga kofi shavu la kulia, mgeuzie pia la pili. Mtu akikupeleka mahakamani kutaka kuchukulia shati lako, mwache achukue pia koti lako. Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake kilomita 1, ubebe kilomita 2. Akuombaye mpe, wala usimpe kisogo anayetaka kukopa kitu. Wapendwa katika Kristo, Injili yetu Dominika hii inaeleweka kabisa, inaeleweka kabisa. Inatualika kufanya yale mambo ambayo kikawaida kibinadamu hatuyafanyi. Kwa mfano, kumpenda adui, kumsaidia adui, mtu akikupiga kofi umgeuzie upande wa pili na kadhalika. Kuna mambo ambayo katika maisha yetu ya kawaida sio rahisi kuyakubali. Mtu anakudhulumu unamwacha pia akudhulumu zaidi, yani kwamba anachukua shati lako unamwachia na koti lako. Ni mambo ambayo yanazidi upeo wetu wa kibinadamu. Lakini ni kwa sababu hiyo kabisa mwinjilisti Mathayo tupendekezea Jumapili hii somo hili la Injili ili tutambue kwamba sisi asili yetu ni aina gani. Tukumbuke pia kwamba haya tuliyoyasoma leo ni mwendelezo wa ile hotuba ya Yesu mlimani. Kwa hivyo anaendelea kufundisha, ni katekisimu ambaye anafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha wanafunzi wake na anatufundisha sisi kwa sasa. Tutambue kwamba yeye amekuja kutufundisha Mungu ni nani na sisi pia ni nani. Mahusiano yetu na Mungu yapoje, yanapaswa kuwaje na yanapaswa kuwa katika nini haswa. Tayari tulishaona mengi Jumapili zilizopita, lakini leo anataka kusisitiza kwamba asili yetu sisi ni Mungu. Na Mungu kama baba yetu, kama asili ya kila kitu ambacho sisi kama asili ya kila kitu, tunapokuwa tunamtafsiri Mungu tunasema Mungu ni upendo. Au tukiwa tunamtambulisha Mungu kwa wengine tunasema Mungu ni upendo. Kwa maana hiyo, kama sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, manake tumeumbwa kwa sura na mfano wa upendo. Asili yetu ni upendo. Je, huu upendo wa Mungu ni upendo wenye mipaka? Kwamba anawapenda watu fulani na kuwachukia watu fulani? Kama mvua ikinyesha inaonyeshea watu walio wema na wabaya inawaacha, au jua likiwaka linawakia wale wema na wabaya linawaacha? Au anabagua katika kugawa fadhila au kugawa vipaji au kugawa neema? Mungu ana ubaguzi? Kweli Mungu hana ubaguzi. Mungu ananyeshea mvua wote, wema kwa wabaya. Mungu jua lake linawakia wote, wema kwa wabaya. Kama ni neema anawagawia wote, wema kwa wabaya. Na pia kama ni fadhila au vipaji vipo kwa wote, kwa wema na kwa wabaya. Tofauti yetu tu ipo kwenye kutumia vile ambavyo Mungu ametukirimia. Na kwa sababu sasa Mungu hana upendeleo na wala haangalii makosa yako ili kukupa neema au kukujalia baraka fulani, tunaalikwa sisi sasa katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu sisi ndio wafuasi wa Kristo, au kwa maana nyingine ni wale ambao tunaendeleza kazi ya Kristo hapa duniani. Yaani kazi ya kufundisha dunia Upendo halisi, na kwamba sisi tunatoka katika upendo na tunatakiwa kuishi kiupendo. Tunaalikwa sasa kufanya zaidi ya kile ambacho dunia inategemea. Hapa katikati ya wiki nafikiri tumesikia kwamba uwezo wetu wa kuwaamua wengine, justice yetu, haki, uwezo wetu wa kutoa haki usipozidi ule wa walimu wa sheria, usipozidi ule wa Mafarisayo, tutakuwa bado hatujaelewa kimantiki na kimaana, tutakuwa hatujaelewa vizuri kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo ili kujua kwamba sisi tumeelewa vizuri kwamba elimu aliyotupa Yesu Kristo juu ya upendo tumeichukua na tunaifanya iwe sehemu ya maisha yetu, na kwa hiyo tunaishi uasili wetu, manake upendo. Utoaji haki wetu unabidi uwazidi wale walimu wa sheria, manake labda tungeweza kusema katika dunia leo utoaji haki wetu unabidi uzidi ule wa majaji ambao wanategemea wanasheria wanapigana vipi na sheria. Hata wakati mwingine sheria zinapindisha, mtu anapata haki ambayo hakustahili. Lazima utoaji haki wetu uzidi wa hao, yani majaji, mahakimu na kadhalika. Lazima uzidi pia viongozi wetu wa dini waliopo. Mafarisayo walikuwa viongozi wa dini kipindi hicho, viongozi wetu wa dini utoaji haki wao labda sio mzuri sana, lakini kwako wewe Mkristo yeyote ambaye ni mfuasi wa Kristo unaalikwa uzidi wa wale viongozi. Maana kama kuna viongozi sio tu wa dini, hata wa kisiasa wa kadhalika. Kama utoaji haki wetu sisi ambao ni watu wa kawaida hauwazidi wale, manake bado hatujaelewa maana ya kuwa Mkristo. Kwa hiyo tukumbuke tunaalikwa kuirudia asili yetu. Asili yetu ni upendo, na upendo wetu unapaswa kama ule wa Mungu, maanake wanaita agape, upendo ambao hauna mipaka, upendo ambao haubagui, ndio unapaswa kuwa upendo wetu. Kwa hiyo kuwatendea mema wale walio wema, lakini pia kuwatendea mema walio wabaya bila kuchagua. Tungesema tu kwa kifupi, kuwatendea wema watu wote. Unaalikwa katika maisha yako kila siku kumtendea mema kila unayekutana naye katika maisha yako, yule ambaye Mungu ameweka katika maisha yako, kwa kwenye familia yako, lakini kule kazini, ukiwa njiani, ukiwa safarini, popote pale, yeyote unayemkuta unapaswa kumtendea mema, awe mwema awe mbaya, unapaswa kumtendea mema bila ubaguzi. Upendo wa aina hii mara nyingi tunaukuta kwa wazazi, hasa wa kina mama. Wana uwezo ule wa kupenda watoto bila kujali huyo mtoto anamtendea mabaya, anamtendea mema. Unaweza kukuta mtoto ni mtukutu kwa mama, kwa wazazi, labda anawatukana, labda hawaheshimu, labda hawatii, lakini mama anampenda tu huyu mtoto kwa sababu ni mtoto wake kama watoto wengine. Anamwambia, wewe umekaa tumboni mwangu miezi 9, siwezi kutupa, ni wa kwangu hata ukiwa mbaya. Kwa hiyo upendo wa namna hiyo tunauona hasa kwa kina mama, ambao mtoto hata awe mwovu kiasi gani, mama hamtupi, anaendelea kumpigania, anaendelea kumwombea mpaka pale atakapobadilika au kuongoka kabisa, kama alivyofanya Mtakatifu Monika kwa mwanaye ambaye ni Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo mwaliko ni huo, ndugu zangu, tunaalikwa kupenda kama Mungu alivyotupenda sisi, akamtuma mwanaye ili aje kutukomboa na atufundishe namna ya kupenda kwa dhati, ikiwa na maana kuwa kwa hadi tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya wale ambao umeitwa kuwatumikia. Huo ndio upendo wa dhati, upendo usiokuwa na mipaka, lakini upendo usiobagua. Ndio maana kwamba mtu mbaya akikutendea ubaya usimlipize kwa ubaya, maana ukimlipiza kwa ubaya utoaji haki wako utakuwa ni sawa na wale wanaotoaga haki katika vyombo vya sheria, mahakama na kadhalika. Lakini unaalikwa kwamba utoaji haki wako uzidi watoaji haki wa dunia hii. Maana hiyo kwamba wewe una uwezo wa kusamehe, wewe unaweza kufikiria huyu ni binadamu kama mimi, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na msamehe kwa sababu hiyo, na anakuwa haki yako inakuwa haitegemei tu ile haki ya dunia, lakini haki ya Mungu ambayo inatokana na huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kumhurumia na kumsamehe ndugu yako. Katika wale ambao wanateseka kutendewa mabaya na wengine, mnaalikwa kuwasamehe, na zaidi mnaalikwa kufanya vitu viwili muhimu. Cha kwanza kabisa, kutokulipiza kisasi, na cha pili, kuwaombea. Msilipize kisasi, kwa sababu sisi asili yetu ni upendo, na upendo huwa haulipizi kisasi. Upendo haulipizi kisasi. Upendo yote husamehe, yote huyapokea, yote huvumilia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaalikwa Kwa wale wabaya wetu, wale ambao ni maadui zetu, tunaalikwa kutokuwalipiza kisasi. Pili, tunaalikwa kuwaombea. Nafikiri ni ngumu sana kwenda kuongea na adui yako, kupiga naye story, kwa sababu humwamini tena. Kuna level fulani ya uaminifu ishapungua. Ni vigumu kukaa meza moja na adui yako, labda mkala chakula pamoja na kadhalika, kwa sababu sio rahisi sana, utakuwa unajisikia kuumia sana. Na kitokea ukaweza kufanya hivyo, basi wewe tayari umeshafikia katika viwango ambavyo vinaongelewa kwenye Injili. Manake uwezo wako ni mkubwa kuliko ule wa kidunia, yani utoaji haki wa dunia na kadhalika. Kwa hiyo tunaalikwa katika hilo kufanya jambo ambalo ni rahisi kila mtu kulifanya, kumwombea adui. Tukiwa kwenye sala zetu tuwakumbuke kwa majina wale ambao wanatutendea ubaya, wale ambao ni maadui zetu ambao tunawafahamu, wanatuzunguka na kadhalika, tukumbuke kuwaombea. Kuwaombea nini? Uongofu, waweze kubadilika, waweze kurudi na kuishi asili yao, manake upendo kama sisi tunavyoishi. Wengine wapende wale wanaowazunguka, watendee yaliyo mema, wasiwakosee heshima na kadhalika, mambo ambayo tumeona pia Dominika zilizopita. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu kutambua haya mambo mawili. Kama basi ulikuwa unaishi kama Mkristo na ulikuwa labda unapata shida, hii Jumapili unapigia mstari hayo mambo mawili lazima uyafanye. Usilipize kisasi kwa aliyekutendea mabaya, lakini zaidi muombee aliyekutendea mabaya, kwa sababu wewe asili yako ni upendo, mimi asili yangu ni upendo. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na kama Mungu habagui wema na wabaya, vivyo hivyo nasi hatupaswi kubagua wema na wabaya. Utoaji haki wetu unabidi uzidi wa wale watoaji haki wa dunia, kwa maana kupenda kupindukia hadi kutoa uhai wetu kwa ajili ya wale ambao tumeitwa kuwatumikia au tumeitwa kuishi nao hapa duniani kama wahujaji, ili mwisho tuweze kurudi mbinguni. Mungu awabariki sana na nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.